Uwepo wa mauaji, unyanyasaji na uonevu unaofanywa dhidi ya viongozi na wafuasi wa vyama vyetu vya upinzani. Sasa wako wengi ambao wameshtakiwa, waliobambikiziwa kesi, wamefungwa, wameendelea kupata madhira mbalimbali, wakiwemo viongozi waandamizi, wakiwemo wabunge. Kuna ambao wameshambuliwa kwa risasi kama kina Mheshimiwa Tundu Lissu, kuna ambao wamepotea kama kina Mheshimiwa Ben Saanane, kuna ambao wameuawa kikatili kama kina Mheshimiwa Alphonce Mawazo aliyekuwa mwenyekiti wa Chadema wa mkoa wa Geita. Mambo haya yameendelea kwa muda na yanaendelea kwa wengine wengi katika mazingira ambayo kidogo yamebaki sana kuwa tatanishi. Ndugu waandishi wa habari, kipindi hiki vile vile tumeshuhudia chaguzi zimegeuzwa uwanja wa vita badala ya kushindanishwa hoja za vyama vya siasa. Chaguzi za kidemokrasia pata viongozi mbadala ambao ni chaguo la wananchi, na hatutegemei wala hatukutarajia kwamba kutafika wakati uchaguzi utageuzwa ni vita, ni kuumizana, ni kujengana chuki, ni kubaguana, na vyama vya upinzani kuonekana kama raia wa daraja la pili. Lakini chini ya utawala wa awamu ya tano tumeona kabisa mambo haya yamefanyika na yanaonekana kwamba hayaisumbui serikali, kwa sababu sasa vyama vya upinzani vimegeuzwa kuwa punching bag ya viongozi na watawala wote wa serikali na Chama cha Mapinduzi, kwamba unavyoweza kuadhibu viongozi wa upinzani ndivyo hivyo unakuwa umequalify kutunukiwa aidha cheo ama zawadi nyingine yote ile, kwa sababu tu umeonyesha ukatili uliopitiliza bila kuheshimu sheria dhidi ya vyama vya upinzani. Tumeona katika kipindi hiki watu wanatekwa, wanateswa, wengine wanapotezwa. Waandishi wa habari, nyinyi mtakuwa washahidi kwamba mwandishi mwenzenu Bwana Azori amepotea sasa ni siku karibu wiki ya tatu hii katika mazingira ya kutatanisha, akiwa chini ya vyombo vya dola. Serikali haijatoka na kauli yoyote iliyothabiti kwamba huyu mtu amekwenda wapi. Taarifa ilipo kwamba alimfuata mkewe shambani akiwa na watu wa dola, wakaenda nyumbani kwake kukagua. Huyu mtu akapotezwa kwa sababu alikuwa anafanya kazi yake ya uandishi wa habari. Sasa hakuna tena anayekuwa salama. Vyombo vya habari vimethibitiwa. Sasa waandishi wa habari mmoja mmoja mnathibitiwa, magazeti yanafungiwa, sheria mbalimbali zinatumika kukandamiza haki ya habari katika taifa. Hali kadhalika jambo hili ni uvunjwaji wa katiba. Tumeona ghafla matukio, maisha yenu yanakuwa hatarini. Tunajenga taifa lenye giza, lenye ombwe kubwa la habari kwa sababu tu waandishi wa habari mmethibitiwa. Leo ukisoma magazeti unaona aibu, unaona huruma. Nisameheni watu, ndugu zangu wa vyombo vya habari. Leo ukiangalia vyombo vya habari za television zilizo nyingi hizi za mainstream, unaona namna ambavyo wanapata shida kuripoti matukio. Sasa nchi yetu ilishapiga hatua kubwa sana katika uhuru huo, lakini tunarejea nyuma kwa kasi ya ajabu kwa sababu pengine watawala hawataki. Sasa kumekuwa na chaguzi 43 katika kata mbalimbali. Kumekuwa na chaguzi. Chaguzi hizi zimetufundisha mambo mengi sana kama wadau wa kisiasa. Yako mambo mengi tuliyasikia tukafikiri labda ni utani, lakini kupitia chaguzi hizi tumeweza kuona namna ambavyo serikali hii ya awamu ya tano haiko tayari kabisa kushinda uchaguzi wote. Na mtakumbuka rais alisema mtendaji yote wa serikali ambaye atatangaza mpinzani kushinda aiachie ofisi yake kabla pengine hajaandikiwa barua. Pengine tulifikiri ni mambo ya utani kwamba haiwezekani rais akakiuka katiba kwa kiwango hicho, wananchi wamchague X, yeye alazimishe msimamizi wa uchaguzi amtangaze Y. Lakini tumeyashuhudia kupitia uchaguzi wa kata 43. Na jambo hili limekuwa ni eye opener, ama limekuwa ni jambo lilotufungua macho kutafakari upya, hivi kweli tuko katika njia sahihi katika kujenga demokrasia nchi yetu? Hivi kweli chaguzi leo, maamuzi ya wananchi kupitia sanduku la kura ndio njia ambayo tumeamua kama taifa ifuatwe? Kwa sababu tunaona kinachotokea Hicho ambacho au pengine wasiamini, lakini ukweli hayo ndio mambo ambayo yalitokea. Kuna baadhi ya kata ambapo vituo vimevamiwa wakati wa kura zimekwenda vizuri tu, kama kata ya Muriet kule Arusha, uchaguzi umekwenda vizuri mpaka dakika ya mwisho. Sasa jamani, tunahesabu kura, vituo vinavamiwa, mawakala wetu wanachukuliwa, wengine wanakuwa arrested, wengine wanapelekwa ndani, matokeo yanabadilishwa kwa nguvu, matokeo yanatangazwa yale ambao wanaotaka kuyatangaza wanayatangaza. Tumeona umwagaji wa damu. Sasa unasema chaguzi zetu mbona zimegeuka uwanja wa vita? Na wanaopigwa, wanaokatwa, wanaofungwa, wanaoshtakiwa ni wa vyama vya upinzani tu. Na bahati mbaya uhalifu wote huu unafanyika chini ya uangalizi wa polisi. Polisi wanawalinda wale vijana wa Green Guard wa Chama cha Mapinduzi kushambulia watu wetu, kuwaumiza watu wetu, wagombea, mawakala, viongozi wa chama, hata wakiwemo wabunge. Ni juzi tu tumewatoa wabunge wetu wawili kule mkoani Morogoro, Mheshimiwa Susan Limo, Susan Kiwanga na Mheshimiwa Lijualikali, ambao wamekaa mahabusu zaidi ya siku 10 na mateso makubwa, wao na mgombea wao wa udiwani na madiwani kadhaa na wanachama zaidi ya 37. Wameteswa vya kutosha kwa zaidi ya siku 10, na ushindi waliopata katika jimbo la Malinyi ukabatilishwa kwa nguvu, CCM wakajitangaza washindi. Na mambo haya yanafanyika kwa kutumia silaha mbalimbali za asili na nyingine pengine za moto. Watu wanakatwa mapanga, wanapigwa viboko, wanachapwa na mikanda, wanapigwa marungu, na polisi wanaona. Na tukienda kuripoti matukio haya polisi, sisi ndio tunaokamatwa na kulazwa ndani. Lakini wenzetu upande wa pili hakuna hata mmoja anayekamatwa, na leo wanaringa kwamba wameshinda kama tsunami. Tumeona bila aibu wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wakifanya kampeni dhidi ya Chama cha Mapinduzi, na saa nyingine wakiamrisha polisi na hata wasimamizi wa uchaguzi ni nini cha kufanya katika vituo vya kupigia kura. Hawa ni viongozi ambao hawastahili kufungamana na upande wote, wanastahili kuhakikisha tu kwamba haki inatendeka. Na wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya sio wasimamizi wa uchaguzi kwa mujibu wa sheria zetu za nchi, wala hawahusikani kabisa na lolote katika mambo ya upigaji kura. Lakini tumeona safari hii wote wamejitoa kwa sababu wamepewa amri tu kwamba asiyeshinda katika eneo lake aachie ofisi. Sasa rais wetu lazima atambue kwamba hii nchi ina katiba na katiba inaruhusu mifumo na sio kauli za rais kuliongoza taifa. Wasimamizi wa uchaguzi nao hawakubaki nyuma. Tume ya uchaguzi imejidhihirisha bila hofu. Yaani zamani walifanya vitu kwa akili kidogo. Zamani waliiba kidogo kura kwa akili, wakaficha. Lakini safari hii kwa sababu ameshapewa jeuri na bwana mkubwa kwamba we as long as unamdhibiti mpinzani hakuna atakayekugusa, mimi nakulinda. Basi wanafanya hivi vitu with impunity, hawana tena hofu, wanabadilisha matokeo kwa nguvu, wanapiga watu na kuarrest. Sasa hata wasimamizi wa uchaguzi sasa na watendaji wote wa tume ya uchaguzi, akiwemo mtendaji mkuu wa tume, mkurugenzi mkuu, nampigia simu Mheshimiwa Kailima, anaambia mheshimiwa, kuna matukio mengi huku field ya ukiukwaji wa sheria na maadili ya uchaguzi. Ananijibu baadaye kwa message, ananiambia kila kitu kiko shwari na uchaguzi umekuwa huru na haki. Sasa binadamu wote wanaona uchaguzi huo kuwa huru na haki isipokuwa tume, serikali na Chama cha Mapinduzi. Sasa matokeo walitangaza waliotaka wao. Mateso yalitolewa makubwa kwa sisi wagombea, viongozi wetu na wanachama wetu mbalimbali. Na katika ujumlisho wa mambo haya yamehitimisha zile kauli za viongozi waandamizi wa serikali kwamba wanataka kuua upinzani. Sisi tunawaambia kwamba hawawezi kuua upinzani kwa sababu upinzani ni lifestyle, na huwezi ukaua lifestyle ya watu. Ni jambo tumelichagua. Tunajua mapambano haya yatakuwa magumu, lakini kwa kadiri yanavyozidi kuwa magumu ndivyo hivyo hivyo na sisi tutatafuta mbinu bora za kuweza kuyajenga. Sasa nini matokeo ya matendo haya yaliyofanywa? Ni kwamba katika nchi hii tukiendelea tunavyoendelea, hakuna tena uchaguzi utakaofuata sheria, kanuni na taratibu zilizopo. Na hili ni jambo la hatari.
Kuna kitu kinaitwa lawlessness, yani mazingira ambako sheria haziheshimiwi. Tukishajenga a lawlessness society, maanake ni kwamba mtawala ama yeyote mwenye silaha na nguvu anaamua yeye afanye nini na lazima watoto mfuate. Huu ndio udikteta, na ndio udikteta ambao tumekuwa tunaupigia kelele siku zote. Ziko tayari kwa chaguzi. Sasa kuna mambo mawili ya kuzungumza hapa. La kwanza, jimbo la Longido Kaskazini kwa mujibu wa sheria za uchaguzi sio jimbo lililo wazi. Ni jimbo ambalo rufaa yake bado iko mahakama ya rufaa na imekatwa kwa utaratibu. Sasa na hili ndio tatizo la watendaji wetu wa serikali na mifumo yetu ya sheria, kwa maana ya judiciary. Kutafakari tumelipata funzo gani kwenye uchaguzi wa kata 43. Kuna mazingira gani ya kufanya siasa katika nchi yetu inayotupa justification ya kwenda kwenye kufanya chaguzi, kuendelea kushiriki chaguzi za kuumiza watu, za kufunga watu, za kuvunja amani. Hazitujengi kama taifa, tunaongeza mpasuko na ufa kati yetu. Kwa sisi rai yetu kama viongozi wakuu ni kwamba muda uliotolewa na kutangaza uchaguzi huu bila hata kufanya consultation na vyama vya siasa, japo tume inaweza kujitetea kwamba sheria inawapa mamlaka hayo, tunaamini kwa upande wa pili uongozi ni pamoja na kuweza kusoma between the lines, to read between the lines, kwamba kuna viashiria vyote vya kupoteza amani katika taifa. Kwa hiyo tunasema tunaitaka serikali uchaguzi hizi zisogezwe mbele, wadau tukae kwanza, vyama vya siasa na stakeholders, wadau wengine tukae tuzungumze. Hivi kweli tumechagua uchaguzi ukawe ni wa mapanga, visu na rungu? Hivi kweli tumeshakubaliana kwamba mawakala watolewe vituoni? Tukishakubaliana kuhusu haya maadili sasa, na ni kwa nini yalikiukwa? Sio kila jambo la kisiasa litatatuliwa mahakamani. Maanake wao sio wanasema kama mkuridhika nendeni mahakamani. Kwenda mahakamani unakwenda kuchelewesha haki fulani kupatikana wakati maisha ya kisiasa yanaendelea. Kwa hiyo sisi tunasema uchaguzi huu uahirishwe ili wahusika waweze kukaa na kutafakari tulikotoka, tuliko na tunakotaka kwenda. Kama tume na serikali itapuuza rai yetu, basi sisi kama umoja wetu wa vyama hivi hatutakuwa tayari kushiriki uchaguzi wa tarehe 13 Januari 2008, kwa sababu tunaamini kabisa muda uliotolewa kati ya sasa na tarehe 13 ni muda.